Everybody, karibu sana kwenye Smart Knowledge ya Swahili Times. Naitwa Doreen, niko na Noreen, na leo tumekuandalia mada inayosema kwamba ni vitu gani vya kuzingatia pindi unapoenda kumtembelea rafiki, jamaa, ndugu hospitalini.
Yes, lakini kabla ya kuanza tunakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwa Swahili Times, lakini pia kutufollow kwa mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kwa Swahili Times namba 1.
Twitter.
Tafadhali osha mikono yako kabla ya kwenda kumwona mgonjwa hospitalini. Mwingine anatoka alikotoka ameshika kwenye daladala amekutana na watu tofauti, ameshikana mikono na watu tofauti, alafu unakwenda kumwona mgonjwa, unampa mkono, unamshika, mwisho wa siku unashare naye bakteria ambazo umetoka nazo nje.
Kabisa. Tofauti. Yes. Unamshika.
Kwa hiyo tafadhali kabisa ukifika osha mikono yako kabla ya kwenda kumwona mgonjwa.
Na sio tu kipindi hiki cha corona, kwa sababu kwa sasa hivi ukienda mahospitalini lazima uoshe mikono yako. Lakini tambua kwamba wakati wote, kila siku unapokwenda kumuona mgonjwa lazima uoshe mikono yako kwanza ili uweze kumsaidia yule mgonjwa, na usipofanya hivyo inamaanisha kwamba haumsaidii bali unamuongezea maradhi mengine tena.
Kabisa. Kabisa.
Namba 2, usivute sigara kabla ya kwenda kumwangalia mgonjwa. Hii imekaje kaje? Unapovuta sigara basi ujua kwamba mavazi yako yanaweza akapata ile harufu ile ya sigara, si ndio? Unapokwenda kumtembelea mgonjwa alafu umevuta sigara ama umepulizia manukato, pale kuna wagonjwa tofauti tofauti.
Marashi.
Kuna mwingine anakuwa ana allergy na vitu kama hivyo, harufu tofauti tofauti. Umeingia mule unanuka sigara ama unanuka zile umepaka manukato, inaweza ikamsababishia mgonjwa mwingine au yule aliyekwenda kumuona akapata shida nyingine tena.
Manukato. Mafua nini na nini ambayo ikamsababisha pia matatizo ya kichwa na vitu vingine.
Yes.
Kwa hiyo unashauriwa sana uweze kuzingatia vitu kama hivyo. Kama wewe ni mpenzi sana wa manukato, basi hakikisha unapuzia kwa mbali ili isiweze kuathiri watu wengine.
Yes. Kabisa.
Lakini pia kama wewe unatumia sigara, basi jizuie kwa siku hiyo, ukitoka utaendelea na mambo mengine.
Kwa siku hiyo. Yes.
Namba 3, usiende na watoto kumwona mgonjwa unless otherwise kuna emergency.
Yeah. Kabisa.
Yeah, tunajua kwamba watoto ni watu ambao hawawezi kujizuia kufanya vitu, labda kushika sehemu mahali.
Yes.
Anaweza akashika mtoto sehemu alafu mwisho wa siku akapata bakteria, akaondoka na bakteria. Tunajua kwamba ile ni hospitali. Kwa hiyo bakteria zinakuwepo.
Kabisa. Lazima watakuwepo.
Kwa hiyo hakikisha kwamba watoto wako unawaacha nyumbani, labda kama kuna emergency imetokea ambayo ni lazima watoto waende hospitali.
Kabisa. Lakini namba 4 unaambiwa kwamba acha kugusa vifaa vyovyote vile vya hospitali, wodini. Unajua kuna wale watu wakifika, amemkuta mgonjwa wake pale, anaona kama drip inaenda taratibu sana.
Mbona inaenda taratibu sana hii? Hebu ngoja tuongeze. Sina hapa?
Kuna mahali hapo wewe unabonyeza hapa, unaanza tena kutafuta sehemu ubonyeze, ufanyeje? Huo unaitwa kwamba ujuaji, si ndio? Ujuaji ambao ni mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo hakikisha kwamba usiguse chochote. Na sio hiyo tu drip, na vifaa vingine.
Kabisa.
Mule kuna vifaa tofauti tofauti, unajua umeenda umegusa hiki, kumbe haitakiwi, kumbe inasababisha mgonjwa labda ashindwe kuendelea na huduma nzuri na nini na nini.
Yeah. Ashindwe
Kwa hiyo hakikisha unamfuata muhusika kama nesi, daktari. Hao ndio watu ambao wanaweza kushika vitu hivyo, kumsaidia mgonjwa.
Kukusaidia.
Lakini tafadhali hakikisha kwamba unakuwa mstaarabu na usishike chochote kile ambacho ni kifaa cha hospitali odini.
Yes, lakini pia tunakukumbusha namba nyingine, namba 5, hakikisha kwamba simu yako iko silence. Hakikisha kwamba hupigi kelele hata kama unaongea na mgonjwa.
Yes.
Unajua kuna ile sometimes vibe, una vile mnaongea na mfurahi, unaona mgonjwa wako anaendelea vizuri, lakini kuna wagonjwa wengine bwana, mwisho wa siku ukaweza kuwasababishia hata wale wasiwe katika hali nzuri.
Anaendelea vizuri. Yeah.
Kwa hiyo hakikisha kwamba simu yako, mwingine simu yake inakuwa na mlio mkubwa.
Kabisa.
Kuna watu mlio wana matatizo labda ya moyo au vitu gani, mlio unapokuwa mkubwa unawashtua watu wengine, unaweza kusababisha matatizo.
Yes.
Hakikisha kabisa unaweka silence, kila kitu kinakuwa sawa.
Kabisa. Na kama tunavyojua kwamba hospitali ni sehemu ambayo ni tulivu, haitaki makelele kabisa. Kwa hiyo make sure jamani, so unafika pale tena ndo unapiga makelele nini na nini, unawadisturb na wale wagonjwa wengine. Hiyo ilikuwa ni Smart Knowledge, na leo tulizungumzia vitu vya kuzingatia unapokwenda kumuona mgonjwa hospitalini.
Yes.
Tunaimani kwamba umeweza kupata elimu ya leo, lakini pia utashare na watu wako ambao unawapenda, si ndio?
Yeah.
Naitwa Doreen, huyu ni Noreen. Usisahau kusubscribe, lakini pia ku like, comment na kushare pia.
Yes, kwa Swahili Times tukutane wakati ujao. Kwa heri.